Desemba 2 mwaka 1993, baada ya kukutwa kwenye paa la nyumba huku sikioni kwake kukiwa na tundu ya risasi, taarifa ya kifo chake ikatangazwa. Watu wakasongamana kwenye jiji la Medellin na miji mingine pale nchini Colombia. Taharuki ikaingia, mamia na maelfu ya watu yakajitokeza barabarani kuelekea eneo la tukio ambapo Pablo alikuwa amekutwa amefariki. Wengine walikuwa wakilia kwa kumpoteza mtu waliyemuita malaika, wengine walifurahia kwa kuona amefariki mmoja kati ya majambazi wakubwa duniani. Mwanamama mmoja mwandishi wa vitabu pale nchini Colombia aitwaye Virginia Vallejo aliwahi kuandika kitabu chake kilichoitwa Loving Pablo Hating Escobar, na moja kati ya mstari wake ulikuwa ukisema Armando a Pablo Odiando a Escobar, akimaanisha kuwa upande fulani wa nafsi yako huenda utampenda Pablo, lakini upande mwingine huenda ukamchukia kutokana na kile ambacho alikuwa akikifanya. Hii ilikuwa ni siku ambayo Pablo alifariki. Je, nini hasa kilitokea baada ya Pablo kufariki hadi siku ambayo alienda kuzikwa? Mimi ni Mustafa Mtupa. Tafadhali ungana nami kwenye makala hii. Usisahau kusubscribe, comment, share, like kadri uwezavyo. Siku za malaika mtoa roho kusogelea kiwiliwili cha Pablo Escobar zilianza kuhesabika. Siku za Pablo Escobar kuendelea kuvuta pumzi na kuendelea kuona mema ya dunia pia zilianza kuhesabika. Hii ilikuwa ni mara tu baada ya yeye kutoroka gerezani. Serikali ya Colombia ikapata aibu kubwa ya mwaka. Kamandi ya operesheni maalum za kijeshi za Marekani iliyoitwa Joint Special Operation Command ikaunda kikosi kazi maalum cha kijeshi kilichoelekea nchini Colombia. Kikosi hiki kiliungana na kikosi maalum cha jeshi la Colombia kilichoundwa maalum kwa ajili ya kumsaka Pablo Escobar. Hiki kiliitwa Search Block. Na kwa pamoja wakaanza msako mkali wa kumtafuta Pablo. Pia walishirikiana na kikundi cha Los Pepes kilichoapa kumteketeza Pablo na ukoo wake wote. Kikundi hiki cha Los Pepes kilikuwa ni kikundi hasimu na Pablo. Kupitia operesheni hii, Los Pepes waliweza kuua watu wasiopungua 300 ambao kwa pamoja walikuwa na uhusiano na Pablo. Watu hawa walikuwa ni pamoja na ndugu zake, marafiki zake na wafanyabiashara wa Pablo. Baada ya mwaka mzima wa msako mkali, hatimaye siku ya Desemba 2 mwaka 1993, jeshi la Colombia lilifanikiwa kunasa mawasiliano ya simu kati ya Pablo na wasaidizi wake. Wakatumia kitu kinachoitwa triangulation technology ili kuweza kung'amua mahali alipo na kwenda kumshambulia. Siku hii ya Desemba 2, maandiko mbalimbali yanasema kuwa Pablo hakuwasiliana na wasaidizi wake, bali aliwasiliana na familia yake, hususani mtoto wake wa kiume. Katika mwaka wote huo, Pablo ambao alikuwa akikimbia na kujifichaficha hakuwahi kuwasiliana na familia yake. Zaidi alikuwa yeye na wasaidizi wake ambao mmoja mmoja alianza kumuondoka baada ya kuona kuwa hatari inakaribia. Hivyo baada ya kuwasiliana na mwanawe na familia yake kwa ujumla, hili likawa ni kosa kubwa sana, kwani mawasiliano yake yalikamatwa na kusababisha ajulikane wapi alipojichimbia. Wataalam waling'amua kwamba Pablo alikuwa amejificha katika mitaa ya Los Olivos katika mji wa Medellin, na baada ya kufahamu nyumba aliyojihifadhi, pasipo kupoteza muda wakafanya shambulio la kushtukiza. Wakati wanafanya shambulio hili la kushtukiza, Pablo alikuwa yupo na mlinzi wake binafsi mmoja tu aitwaye Alvaro de Jesus, mlinzi ambaye alikuwa ni mtiifu kwelikweli. Baada ya kuanza kushambulia, Pablo na mlinzi wake wakarudisha mashambulizi, lakini yalidumu tu kwa dakika kadhaa, kwani wanajeshi waliokuwemo nje ya nyumba hiyo walikuwa na silaha nzito nzito.
Pablo na mlinzi wake wakubali kuwa hakuna namna wao watu wawili wataweza kuwashinda kikosi kizima cha kijeshi chenye silaha nzito. Hivyo wakaamua warushe risasi huku wakiwa wanakimbilia juu ya paa la nyumba. Lakini kabla hawajafika juu kabisa ya paa la nyumba, mlinzi wa Pablo alidunguliwa risasi na kufariki papo hapo. Na Pablo mwenyewe alipigwa risasi mguuni na akajikongoja mpaka juu ya paa. Baada ya wanajeshi wa serikali kuvamia nyumba na kufika juu ya paa, walimkuta Pablo amelala chini huku akiwa amefariki. Kwenye kichwa chake kulikuwa na tundu la risasi lililokuwa karibu na eneo la masikio yake. Haijulikani ni nani alimpiga risasi hii, lakini marafiki zake wa karibu pamoja na kaka yake wa kuzaliwa wanasema kwamba siku zote Pablo alikuwa akisema kuwa hatokubali kupigwa risasi ya mwisho na adui yake. Kama ikitokea ameshambuliwa na adui na hana namna ya kujiokoa, basi atajipiga risasi sikioni itokee upande wa pili. Serikali ya Colombia haijawahi kuthibitisha au kupinga suala hili la Pablo kujipiga risasi mwenyewe, lakini huo ndio ulikuwa mwisho wa Pablo Escobar. Baada ya kufariki kwake, jiji la Medellin liliingia kwenye taharuki kubwa pamoja na miji mingine nchini Colombia. Taarifa ya kifo chake ilipotangazwa kwenye television na redio mbalimbali, taharuki ikazuka. Mabosi mbalimbali wa vikundi vya uhalifu wakaanza kuleta vurugu, kila mmoja akitaka kuwa mfalme baada ya mfalme mwenyewe kuweza kufariki. Ilikuwa ni kama fungulia mbwa hivi ama utawala wa manyani, kila mmoja alitaka kuonyesha ubabe mbele ya mwenzake. Yule ambaye aliona mwenzake analeta mdomo, basi alikuwa akimvamia na kutaka kumuua ama kuteketeza kikundi chote ili yeye ndiyo abaki kuwa mfalme. Vurugu zikaanza siku hii ya Desemba 2. Familia yake Pablo Escobar iliwekwa kizuizini. Waswahili wanasema supu ya mbwa unainywa ikiwa ya moto. Siku iliyofuatia mazishi ya Pablo yakaanza maandalizi yake. Hii ilitokana na wingi wa watu waliokuwa wanaandamana barabarani na machafuko yaliyokuwa yanaendelea. Serikali ya nchi ya Colombia ikaona bora imzike mapema Pablo kabla ya maafa makubwa zaidi hayajatokea. Waliamini kwamba kinachoendelea ni matokeo ya kifo cha Pablo, hivyo wanatakiwa kumzika mapema ili kuondoa hilo ambalo lilikuwa likiendelea. Wananchi wa hali ya chini waliandamana katika maeneo mbalimbali ya jiji la Medellin kuelekea eneo ambalo Pablo aliuawa. Kila mmoja alikuwa akilia kama vile amempoteza baba yake, mama yake au mtoto wake wa kumzaa. Lakini huyu aliyepotea alikuwa ni Pablo Escobar, mmoja kati ya waasisi wakubwa wa biashara za madawa ya kulevya. Wananchi hawa walikuwa wakilia kwa sababu Pablo aliwekeza muda wake mwingi kwenye kuhakikisha anawapa maisha bora na kuwasaidia chakula, maji na hata kujenga miundombinu kama barabara na shule. Baadhi ya watu hawa tabaka la chini walivalia jezi zilizoandikwa maneno ya kumsifu Pablo, ambapo baadhi zilisema, kila siku tutakuwa na wewe Pablo, ishi maisha marefu. Kila mmoja alikuwa akisema la kwake. Baadhi ya wananchi wachache wao walikuwa wakifurahi baada ya kuwepo kwa taarifa ya kwamba Pablo Escobar amefariki. Wengine ndio hivyo walikuwa na huzuni kubwa. Hatimaye siku ya mazishi ya Desemba 3 ikafika. Vyombo vya habari vinaripoti kwamba mazishi yake yalihudhuriwa na watu wasiopungua 250,000. Kutokana na wingi wa watu, hata familia yake ilishindwa kwenda kumzika licha ya kuwasili hadi eneo la tukio. Mmoja kati ya wanafamilia wa Pablo Escobar anadai kuwa siku mbili za mazishi pamoja na kifo cha Pablo ilikuwa ni siku ngumu zaidi kwenye maisha yao na hazijawahi kutokea tena tangu kutokea hapo awali. Gari ambalo limbeba Pablo lilishindwa kutembea kutokana na wingi wa watu waliokuwepo katika eneo la mazishi. Kila mmoja alitamani kumshika Pablo, kila mmoja alitamani kulishika jeneza lililobeba mwili wa Pablo. Padri ambaye alikuwa akitoa maombi ama akifanya sala Kwa ajili ya kuupumzisha mwili wa Pablo, naye alishindwa kumalizia sala hizo kutokana na wingi wa watu. Watu walikuwa wakitaka angalau kuushika mwili wa Pablo katika jeneza lake. Hii ilikuwa ndiyo siku ambayo kila mmoja alifurahi na kila mmoja alinuna. Mpaka leo hii nchini Colombia, hasa katika mji wa Medellin, kila mwaka wanafanya kumbukumbu ya kifo cha Pablo kama shujaa wao. Lakini watu wengi wa duniani, Pablo amebaki kuwa mhalifu aliyeitesa dunia na kuisumbua dunia kadri atakavyo. Ndivyo ambavyo wanaamini. Lakini wengine wanaamini alikuwa ni mtu safi aliyesaidia dunia ama aliyesaidia Colombia, hasa katika maeneo ya Medellin kuondoka katika ukata na umaskini wa kupindukia. Hadi leo baadhi ya watu wanasema kuwa Pablo alikuwa ni mzuri na wengine wanasema Pablo alikuwa ni mbaya. Hiki ndicho kilichotokea siku ya mazishi yake.